Hufanyika vitu ambavyo haviwezekani kufanyika. Kuna karama kama 9 pale kwenye Korintho wa kwanza 12, kianzia mstari ile ya 8 mpaka mstari wa 11. Lakini hizi tatu, karama hizi tatu ndizo ambazo najaribu kuzisema kwamba mtu unapokuwa nazo usije ukafikiri wewe umeokoka kuliko wenzio. Ni karama tu ambazo Mungu amezigawa. Na hapa ninajaribu kuzieleza hizi karama tatu ambazo ni za pekee, kama imani, kama miujiza. Kuna mtu mwingine hahitaji kufunga na kufunga funga funga, lakini anaposema neno kuna vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anapoomba kuna muujiza unafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni karama, sio kwamba ameenda sijui kufanya nini. Hata wakati mwingine tu mtu unaweza ukafikiri huyu ana nguvu za giza. Hapana, ana nguvu za Mungu. Unajua, tusimpe tu credit nani? Shetani. Na wewe uliyeshindwa usije ukasema huyu ana nguvu za giza, mbona mimi nimeomba hili hili sijapewa? Una karama tofauti na ya huyo mwenzio. Mnatakiwa kupigiana saluti tu, mnatakiwa kuheshimiana tu. Yeye akuheshimu wewe na wewe umheshimu yeye. Ila shida hizi karama tatu hizi ni karama kuu, na hizi watu wengi wenye hizi karama, karama ya kuponya, nimesijahitaji ya tatu, karama ya uponyaji, imani, miujiza, uponyaji. Hizi ni karama za pekee. Haleluya. Na shida ya hizi karama, mtu akiwa nayo anaweza kufikiri ameokoka kuliko wengine, lakini hapana, ni huduma tu ambazo Mungu anagawa, huyu ampe hii. Anayetoa anatoa kwa lengo la utakatifu. Nimesema pale mwanzo, haleluya. Tumesoma hiyo Timotheo wa pili 1 mstari wa 9. Lengo ni kwa utakatifu, na anayetuita ni yeye mwenyewe Mungu, na anapotuita yeye mwenyewe Mungu, si kwa kwetu, kwa nguvu zetu, kwa uweza wetu. Na anapotuita, Biblia pale inasema ni kwa ajili yake. Kama naeleweka? Haleluya. Anatuita kwa ajili yake yeye mwenyewe. Sawa sawa na mtu anapojitafutia mfanyakazi wa kufanya kazi kwenye kampuni yake, anamtengeneza aweze kuwa sawasawa na kampuni yake ilivyo. Anasema mimi hapa kwenye kampuni ninataka watu safi, mtakuwa mnavaa tai, mtakuwa mnavaa suti. Ndio maana kuna maadili ya walimu, kuna maadili ya mabenka, kuna maadili ya mawakili, kuna maadili ya watu wa afya. Kila eneo linakuwa na watu wake ambao linawashape kwa ile sura, wafananie kwa ile sura. Hata katika Mungu, katika utumishi wa Mungu, Mungu anawashape watu wake yeye mwenyewe kwa kuweka vigezo na masharti ili waweze kuwa kwa sura ya utumishi wake anaotaka. Na hao hawatawajibika kwa kanisa, hawatawajibika kwa mtu, hawatawajibika kwa askofu, hawatawajibika kwa nani, hawatawajibika kwa mkuu wa nchi, watawajibika mbele za Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sina maana kwamba watakuwa na kiburi kwa wakubwa wao, watafanya ya kwao, lakini yule aliyewaita ndiye mkuu anayewaita watu wote, huko watapaswa kuwajibika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizi karama mtu uzitumie kwa hekima na ufahamu wote.
Na kwa kufanya kazi kama wewe ni mtendakazi tu, mtumwa asiye na sababu mbele za Mungu. Unajua kwa nini wengi watasema Bwana Bwana, tulifanya kwa jina lako, mapepo yalitoka, na Bwana atawaambia siwajui nini, sikuwajua ninyi. Unafahamu kwa nini? Kwa sababu hizi karama kuu zinamuinua sana mtu juu kiasi kwamba hamuoni tena nani? Mungu. Na Mungu anaweza kuendelea kutenda miujiza hata kama huyo mtu hayuko na connection na Mungu. Sio kama mnanielewa? Na utasema inawezekanaje? Unajua kuna mafundisho watu wanasema, kama wewe sio mtu wa Mungu haiwezi kufanyika hivi. Inawezekana. Mbona shetani alipoasi hakuchukua nguvu zake? Kwani shetani alipoasi mbinguni, si mnafahamu shetani alikuwa anakaa mbinguni? Si unafahamu alikuwa anaitwa Lucifer? Si unafahamu alikuwa kiongozi wa sifa, nyota ya asubuhi, mwenye sifa zote? Kwani alipomfukuza mbinguni alichukua nguvu zake? Hakuondoa, sio? Hakuondoa. Na kuna utumishi wako wakati fulani Mungu anapokujalia neema, unaona unafanya kuliko wenzio. Usije ukafikiri huo ni utakatifu. Mungu anajifanyia yeye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Si anayekuita ni yeye, si anayetaka akutumie ni wewe. Alipokuita alikutakasa, lakini wewe unageuka tofauti na unaishika karama, unaishika ile huduma kana kwamba ni kitu cha maana na wewe ni wa maana kuliko watu wengine. Hapana. Haleluya. Mungu anaweza akakuacha au akakuzuia usiendelee mbele, ni yeye mwenyewe anaamua. Si unafahamu mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Samson. Samson alikuwa na kitu cha pekee sana. Alikuwa ni mtu ana nguvu sana, alikuwa na nguvu na uwezo wa ajabu wa kupambana na maadui waliokuwa wanalitesa taifa la Mungu Israeli, wale Wafilisti. Lakini kujichafua kwake, kutokujua alicho nacho ni cha thamani, akawa anaweza kuoa mtu yoyote, akawa anaweza kuzini, akawa anaweza kutoa siri za Mungu. Mwisho wake ilimpata mauti. Na kuna watu wengi ambao ni watumishi wa Mungu wamekufa kwa dhambi ya uzinzi, na si kwa sababu ule uzinzi umekuja ghafla, lakini umekuja kama bomu lililotegwa na shetani, ambalo alijua kabisa huyo mtumishi atanaswa nao, na amemtegea mtego na akategeka na akaingia kuzini, na atakapotumika yatabaki maneno tu. Mungu pia anaweza kuondoa uwepo wake, ile presence, anakuta kwamba mbona kama sio kama pale kwanza. Lakini wakati mwingine anaweza kawa na upako tu, unaona anaongea vizuri, anahubiri vizuri, anaombea vizuri, lakini Mungu hayuko ndani yake. Kilichobaki ni mazoea tu, ni hiyo roho kama ya Samson. Kwa hiyo ndio maana mtu Mungu unapaswa kutambua kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ukichochee na ukilinde kwa utakatifu wote. Katika Petro wa kwanza 1:16 anasema mtakuwa watakatifu. Petro wa kwanza 1:16. Petro wa kwanza 1:16 anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni, kama Mungu ni mtakatifu, kila mtu unayemtumikia Mungu, kila mtu uliyeokolewa utakuwa nani? Mtakatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.